Have to do this, man. Usilie.
Ah, sasa manini wewe?
Nini man? Yo, wagwan guys, welcome back to our channel. This is Twinstars Africana and my name is Ian and I'm back with another prank. So last time I pranked my brother, nikamwambia nataka niende niishi peke yangu. But now today I have another prank. Mliona venye ilienda, alikataa niende kuishi peke yangu. But now leo nimefikiria ingine, nataka nimwambie I want us to split, like to break up sisi, kila mtu aanze kufanya content peke yake, unaona? Like me, I don't wanna dance with him anymore. Sitaki kufanya skits na yeye tena. YouTube, kila mtu afanye YouTube yake akiwa peke yake. Yeah, nataka nimwambie nimechoka kufanya kazi na yeye. Kila mtu sasa atafute jina yake, tumalize hii Twin Stars. Ndio vile atasema, but I hope atajua ni prank. Acha tuone vile itakuwa. Thank you guys for continuous support. Right now tuko more than 30K subscribers, road to 100K. Thank you so much guys. Keep subscribing, comment, sharing with your friends. Yeah, mimi niko wapi? Niko rooftop. Nimemwacha kwa nyumba. Yeah, so nataka niende kwa nyumba nimpate. Ni prank, tuone vile atasema, si ndio? Let's go, let's go, let's go. Buda, hii video tulipost jana jioni ni kali.
Umecheki venye nasonga?
Eh, bana.
Inakaa fiti. Alafu pia quality ni noma.
Tunafaa turudi hii place tena.
Eh, hiyo location inakaa fiti.
Eh, hadi nimekumbuka kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia man.
Gani hiyo?
Kuna kitu nilikuwa nimefikiria, nimekaa hivi nimefikiria. Nataka nikuchapie.
Gani hiyo?
Nilikuwa naona
Eh.
nikaa tumedance sana pamoja, yaani tumefanya content mingi tukiwa pamoja sana.
So hiyo iko na shida gani kufanya kazi pamoja?
Mimi nilikuwa na feel tunaweza separate hivi, kila msee aanze kupiga content zake, inaweza kuwa fiti juu. Unajua saizi hadi wasee hadi watu juangi ni nani ni nani, tunavaanga tu nguo zinafanana. Watu wako confused. Hawajui nani ni nani.
Sasa watu wajui nani ndio nani aje. Si watu wanajua kuna Deno na kuna Ian.
Wanajua kuna Deno na kuna Yano lakini hawajui Deno ni mgani, Yano ni mgani. Sasa mimi nilikuwa naonelea separate bana. Kama venye P Square walifanyanga Mr P na Rude Boy. Hivyo sasa.
Unajua kitu unasema?
Bana unaweza pata hiyo hadi nimefanya saa tuomoke kabisa sasa. Unaona venye Rude Boy aliomokanga after kuachana na P Square.
Sasa wewe unataka kuanza kudance solo.
Eh, nifungue account yangu hapo. Niambie wasee, this is my new account. Follow, follow, follow. Kuna vile nitapata ma followers mbio mbio.
Peleka hizo jokes zako huko buda.
Si jokes by the way, niko serious man. Hiyo kitu nimeifikiria for long. Lakini nikaona mazee hapa tuseparate, alafu tumedance sana bana pamoja. Karibu 5 years tukiwa TikTok pamoja.
So yuko na shida gani?
Ah, sasa it's high time watu wajue sasa nani ndio nani.
Si watu wanajua nani ndio nani, kwani watu wajui wewe ni Ian mimi ni Deno?
Watu wengi huwa wana confuse, hawajuangi.
Sasa ku confuse, sisi ni twins, sio watu wata confuse.
Sasa si ni twins lakini
Eh.
at this age bana watu wanafaa sasa wa get sasa ni nani ni nani. Unajua mimi nakuanga maybe na mafans wangu wenye ni wangu. Nasemanga Ian for me. Hapo kwa comments wanasemanga it's Ian for me, Ian anakaa fiti, Ian ana dance vizuri. But now tukishinda tumedance na yeye hata wanashindanga kujua ni nani.
Na sasa kwani una dance ndio uambiwe unakaa fiti ama una dance kwa job?
Zote tu man. Pia kukaa fiti bana bado ni poa na wasichana wa kiume.
Na sasa kwani wakisema unakaa fiti kwani unawataka ama wao ndio wanakutaka? Nini sielewi hapa. Hizo ni reasons gani unanipea ati za kuseparate buda?
Sio mbona kutaka. Okay, hiyo si ati ndio main reason, lakini pia ina play part kubwa sana. Eh, man.
Unajua siku hizi sijui unafikiria aje buda. Hadi siku hizi nimeanza kushuku kama wewe ndio mkubwa.
Sasa mimi ndo mkubwa ndio maana mimi kama na ideas zile.
Una kama na ideas zinakaa aje? Hiyo ni nini unaniambia?
Ah, we, hadi usianze tena ku overreact hapa ufala.
Zi mimi nakwambia kweli ati sasa tuache kudance pamoja juu watu wanakuambia unakaa vizuri.
Nataka watu wanijue mimi as a person, si si kama
Kwani mimi siambiangi kwani mimi siambiangi unakaa vizuri?
sasa wewe ni wewe. Mimi nataka wanijue mimi as a person, si as Twin Stars. Ian as a person, like tushajua Ian huyu huyu, si ati tunajua Ian lakini hatujui ni mgani kati ya hawa zi.
Hadi tuchange hadi hairstyle, kila mtu aweke hairstyle yake bana.
Sasa nikuulize, ukikuwa hivyo difference ya brand yako na watu wengine itakuwa gani? Unajua sisi tukiwa twins at least tunakuanga na brand unique. Hatufanani na wasee wengine.
Difference ni ati sasa tushajulikana. Tushajulikana. Ni kama vile P Square waliseparate wakiwa washajulikana. So watu walikuwa wanajuanga kuna huyu na kuna huyu.
So sisi kuna difference ya P Square na Twinstars. Sisi ni Twinstars, sisi si P Square. Nafanya hadi nashindwa kuongea.
Usianze kustammer juu ya hizo nini. Mimi nakwambia separate. Kwanza kuna reason nyingine bana. Juu hadi hiyo kwanza hiyo inanishukishia sana.
Gani hiyo?
Yaani mimi hadi siwezi nikiona hadi msichana ni bambe, siwezi mDM. Unajua mbona siwezi mDM? NitamDM aje na account ya Twinstars?
Na si unamDM unamwambia ni yanu.
Yeye mwenyewe nikimDM na account ya Twinstars hatajua, ajui Yano ni nani kati ya hao wawili. Ah, hiyo kwanza man. Yaani sasa hiyo kwanza nafanya nataka kuseparate.
So imefika mahali kazi yako unaangalia kulingana na venye mademu wanakuona. Sasa wasichana sasa ndio wamejaa kwa hiyo akili yako, ndio wanaongoza venye unafikiria.
Si wasichana pekee. Mimi niko na reasons tu mingi wasichana. Pia ma job, unajua nataka pia kila msee aanze kupata majob zake.
Na si job tunafanya tukiwa wote ama?
Sana tunafaa kila mtu aanze kupata majob zake, juu kila mtu ako na mahitaji ya.
Sikatai kila mtu ako na mahitaji zake, lakini tukipata job hizo pesa zikikuja, si kila mtu anashughulikia mahitaji zake.
Kwani ikikujaga ikiwa yetu, mtu akwangi na independence ya kufanya kenye anataka na hizo pesa. Inakuanga tunafanya vitu zenye tunataka kufanya pamoja. Mimi nataka pesa ikikaa kama mimi nimefanya job na Safaricom, wananipea pesa yangu, wakinipea kama 100K, hiyo najua ni yangu yote. Nifanya nayo venye nataka. So
Sasa utapewa kazi ukiwa peke yako. Uko na brand yako ukiwa peke yako.
sasa ndio inaenda kuunda mbaya naita vlog. Kwanza yani unajua wase watadhani ni clout. So tukienda tu tuseme we separated, ma numbers, ma jobs zinatufuata hivi. Juu sasa sisi unajua sisi ndio tutakuwa trending hiyo time.
Sikatai kutakuwa na hiyo kitu, lakini ita last for how long? Wewe ni nini uko nayo kali ukiwa peke yako? Ati tutapenda sana hii yano, ati tutapenda sana hii yano ati ni anajua kudance.
Sasa si ndio naenda kupata. Wase hupenda character yangu, like character yani. Kuna vile tu wase hunipenda, unacheki.
So yani umefika mahali umesikia umechoka kufanya kazi tukiwa wawili.
Tumework sana pamoja. Mimi na feel it's high time manze to separate. Kila mtu aende njia zake. Mimi by the way nafikiria kuchange content, niache kudance. Nianze hadi kufunza na nini? Kufunzana hadi forex. Nijiite Yano FX. Alafu nitakuwa na dance once once hivi.
Na kama ni forex ufanye tukiwa tu pamoja. Unafanya forex alafu tunaenda tuna shoot.
We
Kwani shida iko wapi ya hiyo?
hiyo ni unajua hiyo ni idea yangu na kuna venye unaweza kulia idea yangu.
Si unatengeneza basi account yako ya forex buda. Lakini account yetu inafaa ibaki, inafaa iendelee kurun. Kazi yetu inafaa iendelee kurun kama kawaida buda.
Unajua kama unataka hiyo account mimi nitakupea hiyo 1.5 million. Juu mimi najua naye nikiamua hiyo 1.5 million nafikisha hadi miezi 2.
Mimi sitaki unipee account. Sasa unanipea account alafu account watu wamezoea watu wawili, ukinipea nikiwa peke yangu ita make sense aje?
We change jina.
Haita make sense.
We change jina. We fanya aje we change jina. Alafu hizo ma video zote ziko hapo zetu weke private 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 foot deleted zote.
So yani unataka kuniambia kitu tumekuwa tukiwakia for more than hata sijui ni miaka ngapi ati tuweke private.
Bana imekuwa tiresome bana. Imekuwa tiresome bana. Doing hii kitu tumefanya for long pa sana yani. Kushinda tumebuy.
Na si hivyo ndio inafaa.
Unajua kwanza kubuy moja tunaona venye inakwanga inatukulanga do.
Kwani meaning ya consistency ni gani? Si tunafaa tuifanye sana hadi ikubali.
But tumevaa nguo zinafanana sana hadi.
So shida ya kuvaa nguo zinafanana iko wapi?
Hadi dread tumefananisha sana. Mimi nataka hadi ninyoe nibaki na fade. Take a fade. Itabidi man juu tumefanana sana sana. Na mimi nataka watu wanijue mimi yani mimi.
So imefika mahali kwako kukua twins kwako imekuwa disadvantage sasa.
Inabo at some point. At some point man, it's too much man.
So in short tunataka kusema kazi tumekuwa tukiekelea hiyo miaka yote unataka
Tumeiekelea enough, yani na get enough.
enough aje na tutafika mahali tunataka kufika. Enough aje.
Sasa tutafika sasa individually sasa. Individually.
Dream tumekuwa tukicheza tukiwa wawili, unapata aje ukiwa individual?
Unajua sasa tena tushakuwa wakubwa, we are not kids anymore.
Na sikatai.
Eh. So
So tulikuwa pamoja juu tulikuwa kids.
saizi kila mtu ashajua path yenye anataka kutake kwa life yake. Na path zetu haziwezi kuwa same after all. Kila mtu ako na path yenye anataka kutake.
Ni path gani inaongelea yenye mimi sijui path?
Eh, bana.
Ni kweli kila mtu ako na path yake, but sasa career wise
Maybe mimi sitaki kudance anymore. Nimerealize kudance hainibambi sana. Maybe mimi nimerealize dance haina do.
na hatufanyi dance peke yake, sasa tunafanya tuna create content zingine apart from dance pia.
Maybe nataka kufanya vitu zingine. Nitakuwa nakupea collab once in a while, but si ati kila time.
Hey!
Ukinitaka tufanye collab nakuja tunafanya collab. We can collaborate by the way. Once once, like once in a year. Juu unajua pia tukionekana tukifanya collab mingi wasee hawataamini tumeseparate.
Ngoja. Ngoja, sielewi kitu hapa. Watu walikuwa brand moja, unasema ni collab utakuwa unanipea. So mimi nitakuwa nitakuja nakwambia ati nipee collab. Hizo ni gani msee? Alafu hadi una reason ya maana inanipatia ya kitu kama hii.
Hizo nimekupea.
Okay, mimi sikatai, mimi najua kuna siku itafika, kuna siku itafika yenye saa kila mtu atatake path yake, lakini career inafaa ibaki. Career inafaa inabaki, like content ndio king. Hiyo haifai kuchangiwa.
Vitu change, vitu zi change. Vitu wanasemanga vitu vichenjanga.
Zinafaa zichange after tusha achieve dream yetu.
Vitu vichenjanga.
Hatuja achieve hadi dream. Tumebuy hadi gari ya kwanza basi ndio tuanze kusema tumefika mahali.
Gari itakaa kila mtu yake. Sasa inalingana na bidii yako. Ukiekelea bidii utabuy, mimi nikiekelea bidii nitabuy. Of which mimi najua bidii nayo mimi naenda kuwekelea. So mimi nitabuy gari. Wewe tukiachana uamue kulala kama venye Mr. P aliamua kulala. Well and good.
Unajua mimi sielewi. Okay. Tuko in good terms saa hizi, si ndio? Hatujakosana, si ndio? So unatoka tu out of nowhere unakuja kuniambia ati ni hivyo sasa nimechoka kuwork na wewe, kila mtu kivyake aje.
Ni idea nilifikiria poa, yaani inaweza work for us.
Sa idea unafikiria hapo unakuja kunipea hizo na ati huwezi DM msichana. Hiyo mambo ya wasichana wachane nayo.
Ah, hiyo ni one of the reasons.
Kila siku wasichana wanafanya hadi unasahau dream zako zenye umeishi kuchase tangu ukiwa mdogo buda.
So unataka nikuwe naongelea vijana ama? Bana, hadi mimi nataka wasichana wanijue bana.
Mimi jaribu kuongelesha unaongea vibaya. Sisemi tuongelelee vijana, like namaanisha una lose focus, una lose focus ya maisha, una lose direction buda.
Sasa ndo nimeamua kufocus sasa, nimeamua kufocus.
So ukaona hatuwezi focus tukiwa wawili, labda focus tukiwa peke yako.
Ni ngumu by the way. Kufocus mkiwa wawili.
Ngumu aje? Unajua kwanza tukiwa wawili inakuwa na advantage ya okay, na kulala mimi nakwambia amka bana hapa unalala.
Juu
Mimi nikienda kulala wewe unaniamsha. So ukienda peke yako inamaanisha aje? Ukiamua kulala unalala kabisa forever.
unajua kitu unasahau ni gani? Watu wakiwa wawili huwa wana differ in ideas.
Na sikatai.
Mimi nakuanga na idea kali, wananiambia si kali. Sasa nikiamua niko na idea kali naipiga peke yangu.
Hapana, unajua si hivyo. Ukiniletea idea, siwezi kubali ati kila kitu yenye unaleta. Ukileta tunaangalia hii iko sawa, kama haiko sawa hapa nakwambia hapa haiko sawa, tunaichange, hapa iko sawa. Na pia mimi nikileta zangu kubalingi zangu zote. Lazima tukue na mutual agreement.
Sasa mimi nataka ni focus peke yangu. Idea nikijipatia, nikipata idea naifanya tu bila kuuliza mtu, iko sawa tufanye. Yo, iko sawa, hii iko sawa. Oh, hii itabamba zi. Mimi nataka, I want to do my own things, man. I want to do my own things peke yangu. Unajua sasa kuseparate inamaanisha hatuwezi hata kufanya content kila mtu kivyake na tunaishi pamoja. Kila mtu ataishi nyumba yake. Alafu hata hadi kwanza hadi hatufai hadi kwanza kuwa tunakula the same meal juu tutaendelea kufanana bado tuta confuse watu. So kila mtu aishi maisha yake. Tukule, kila mtu akule kivyake. Mtu mmoja akitaka kunona ni sawa, anone, arefuke.
Sijui kuna jisikiza, sijui kuna jisikiza vitu unasema.
Like wasee wasahau hiyo stuff ya utwin. Bana tumefanana sana bana. Mimi hata nimechoka kuvaa nguo zinafanana huku watu washinani wametuangalia huku tumevaa nguo zinafanana buda. Na sisi ni watu wakubwa. Zima, haidai. Itabidi tu wewe ujue vile utafanya. Oh, fikiria tu ideas unaweza piga solo. Fikiria idea ni mingi man. Wasee ni wengi wana dance peke yao kwa wanataka kuendelea kudance.
Unajua kitu unaongea msee? Yaani mimi ukuja uniambie kitu nimeishi ku dream about. Mimi nikiamkanga hadi nikiombanga Mungu naombanga Mungu to achieve dreams zetu vitu tumepanga kufanya pamoja.
Mimi naweza kwambia usi dream. Wewe ku dream unaweza dream.
Hii simu yangu imejaa, notepad yangu saizi imejaa, nimeandika zile vitu nataka tufanye hii mwaka next year. YouTube, TikTok, hadi hizo skits zetu. Alafu unakuja kuniambia tu all of a sudden hatuache kufanya content pamoja. Alafu
Kabisa ume restructure hiyo stuff yako, ufute uanze kuandika idea zako solo. Juu mimi I feel like I can't do this.
unajua mimi kuna kitu sielewi.
I can't do this anymore.
Kuna kitu sielewi. Tulikuwa primary school pamoja, high school pamoja, campus pamoja.
Sijakataa.
Na saizi bado tuko pamoja. So Mbona hii time yote hukuchoka unakuja kuchoka saa hizi kukua twins?
Tushakuwa wakubwa buda, na mimi nimefunguka akili. Nimefunguka akili, yeye yako bado imefungika.
Oh, so kufunguka akili na kuonyesha kukua twins si poa.
Ah, na bro. I feel like hadi kama ningeanzanga solo sasa ningekuwa mbali. Yaani ningeanzanga peke yangu sasa ningekuwa mbali sana.
Ungeanzanga solo. So nataka uniambie wewe ukiwa peke yako difference yako na any other content creator ni gani?
Mimi ni mnoma, mimi niko na ideas buda.
Kwani mimi sina ideas?
Exactly.
Unadhani watu unadhani watu wanapenda Twinstars juu yako?
Hizo ideas zako unaweza zitumia ukiwa solo unaziona.
Watu wanapenda Twinstars juu Twinstars ni wawili na tuko wawili. Bila sasa mimi, bila mimi wewe si shit.
Watu wanapenda Twinstars lakini. Oh, sawa. Kwa hivyo na unafikiria siwezi mimi nitakuprove wrong basi.
Na bila wewe pia mimi si shit.
Kwa nafikiria bila wewe mimi si shit. Acha nitakuprove wrong sasa. I'm gonna prove you wrong. Acha tutaona basi.
Buda wewe hujui kenye unaachana nayo. Hii ni brand ilikuwa ikuje ikue kali. Tulikuwa tukuje kwa international brand moja hatari. Brands big big ndo tunafaa kuna work nazo. Na zingine bado zishaanza kukuja saa hizi. So time yenye inaanza kufunga hivi ndo nataka kuachana nayo. Tumeishi kupush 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 tukiwish for hizi vitu. Time zimeanza kukuja na unaanza kuachana nazo.
Tuachane tu nayo once.
Sasa jua hakuna kitu kaa hiyo.
Tuachane tu nayo once by the way. Na niko serious man.
Kuna
Actually, si usha nilikuwa nakuuliza, nilikuwa nakwambia kitu yenye nimefikiria. Like nimekaa hivi, nimekaa chini hivi nimefikiria nikasema, bro, na hakuna vile mimi nitaendelea kukaa place yenye si feel nikiwa comfortable.
place yenye you feel ukiwa comfortable aje?
I mean, I'm not comfortable.
Ni okay, ni nini uko comfortable nayo? Apart from hizo vitu za ujinga ati wasichana sichukua DM wasichana wanataka kujua Ian ndo nani, wanataka. Hiyo ni nini bro? Hiyo ni nini unafikiria?
Sasa hapo kwa madem bana. Hapo kwanza kwa madem wanashinda hapo wametudia wakisema I want one of you. Hadi hawajui ni nani. Sasa hadi one of you sasa wakisema I want one of you. Unajua sasa nikiwa peke yangu watakuwa wananitext wananiambia I want you.
Yaani unajua ile age uko buda akili yako inafaa kuwa inapiga biashara. Biz, ku make money, kutafuta pesa.
Alafu ni
Sasa inapiga ati kwa wasichana watajua nani ndio nani.
alafu tuachie nani wasichana bro.
Sisi sema tuache, sio uko na dem kwanza mbona unaongelea wasichana?
Mimi sijakata. Kwani mtu akiwa na dem hawezi kuwa na mabest, mabesti.
Mabeshte ndio wanataka wajue yao ndo nani.
Yeah. So mimi nataka tu hiyo freedom yani. Hiyo hizo ma confusions ziishe, wasi wache kusemanga nani anavaanga jezi ya Man U, wajue mimi ndio huvaa jezi ya Man U.
So unataka kusema tutaacha kufanana tukiwa kitu sawa, tuache kufanya content pamoja. Tutaacha kufanana.
Si wewe nakwambia wewe unakaa na dread, mimi nanyoa na baki na fade.
But bado si uso inafanana.
Uzo ina maana but wanajua hairstyle ni tofauti. Buda. Ai, hakuna kitu.
Wale sijui kama ni kitu unatumia siku hizi ama ni nini, lakini
Hakuna kitu hapa, hakuna kitu natumia. Hiyo account ya Twinstars mimi naweza kuachia by the way.
akili yako
Hiyo 1.5 million hiyo naweza ipiga tu na 2 months hapo mimi nishafika 1.5.
mimi sitaki uniachie. Ukiniachia nikiwa peke yangu inanisaidia aje? Mimi nakwambia siku hizi akili yako haifunction poa. Juu as a matter of fact kama wewe ndo mkubwa, vitu unafaa kuwa unafikiria, unafaa wewe ndo unanikalisha chini uniambie tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi. Vitu zina make sense, si vitu kama hizi unaongea za ujinga hapa.
Hizo ni zako sasa. Mambo yako sasa. Mimi nisha decide by the way. Nisha chora hadi strategy yangu, nimeandika venye naenda kufanya kwa industry. Bro, mimi ndakuwa big.
Industry gani? Industry gani peke yako?
Kitu ya kwanza naacha kudance, naanza kufunza na forex. So
We forex, wewe mwenyewe ulijua forex lini? Ama ni forex gani unaongelelea basi?
forex ni forex tu buda. Kwani forex ni watu mjanja buda kutumia akili kufunza watu forex. Kitu ya pili, mimi naenda pia nataka kuanza kuimba bado, unacheki.
Sasa nani amekuchocha unaweza imba msee?
Kuimba nayo si lazima ukuwe na talent. Bora tu ukuwe unafikiria, alafu ujue tu kuandika vitu zina rhyme.
Lakini ujue hiyo yote yenye umeongea ni ujinga. Na hakuna kitu kama hiyo ina happen.
Sasa ujue mimi na alafu kuna venye naweza kuwa msanii bado tukiwa Twinstars haita make sense. But so na wewe mwenyewe hauimbi. So siwezi imba solo. Unacheki? So naenda niache kudance alafu nikuwe msanii. Alafu hey, itakuwa noma buda. Itakuwa noma.
Hizo vitu tunaongea hapa buda hazi make sense.
Hizo za create content wanajua zinachokesha so.
Nyamaza, nyamaza tu juu unakasirisha tu. Hakuna kitu unaongea hakuna kitu unaongea ya maana. Hiyo kitu umefikiria, rudi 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 tena kwa ndoto uote tena, lakini hakuna kitu kama ina happen.
Unajua sasa watanifollow.
Mimi huwezi niambia ati tufike tu mahali tuseme hatufanyi content tena pamoja. Aje? Hiyo time itafika, lakini si saa hizi. Saa hizi you are still young. Tunasema inafaa tuna push.
Una push, una push hadi sasa tufikie mahali tuseme, iko sawa, ime make sense. Sasa unataka kuacha kitu na hata haija make sense. Bado haija make sense, bado unataka kuiacha.
The fact that haija make sense ndio inafanya nitoke.
Si iko about to make sense.
Ingekuwa ime make sense singetoka. Ah.
Si we please, wewe ni progress.
Bana tumengoja sana bana.
Please tulikuwa last year ndo tuko saa hizi.
Bana tumengoja. Ina take ina it's so fucking slow, bro. Itaenda pole pole.
Na si ukuwe patient, si ukuwe tu patient kidogo.
Ah.
Unataka kujaribu ma shortcut hapa buda.
Mi kwani nikuwe patient kwani mimi patient ni jina patient ni mgonjwa buda. Patience yenyewe ni ugonjwa.
Sasa sikia venye unafikiria. Sikia venye unafikiria hadi kizungu yenyewe hujui. Lakini cheki, hizo vitu tunaongea hapa hivi hazi make sense. So mimi hakuna kitu unaniambia ati nataka kutoka ati sijui separation, sijui Twinstars.
Sasa unajua kitu unajua ile kitu mbaya ni ati hakuna kitu unaweza zuia. Hata hakuna shit unaweza do.
Sitazuia, hakuna kitu kai unafanya.
Nikiambiwa si shoot na wewe tutafanya nini? Huwezi ni force kushoot. Nikifungua account hapa yangu na simu yangu hakuna vile utaifanyia. Nikiamua kupost naweza kupost anytime. Hata niko nafikiria venye nitajiita hapa IG.
Uko sober?
Iko mimi natumianga madawa buda. Mimi niko sober vibaya tena sana.
Like uko in your right senses ukiongea vitu unaongea? Juu mimi sidhani unajielewa.
Kwa naona kama niko
Juu mimi nashindwa kwani ulichange lane? The last time I checked tulikuwa on the same lane.
tufanye aje? Wewe nishakwambia. Sasa sijui kama utafanya pale hivyo TikTok ufanye official ama tufanye official nini?
Official nini? Official nini?
Official video ya kuambia wasee we have done this, tumefanya enough pamoja.
Nasikia ni kama
Now we wanna break up, man, and we wanna do.
break up kwani ni relationship?
Sio kama relationship break up haikuangi ati ni watu wote. Break up ni watu wamekuwa pamoja for long.
Break up ni relationship yako na mtu wako mkiachana, lakini hakuna
Break up ni kama Sauti Sol wali break up. Sasa ona BN sasa, ona BN buda. Ona BN.
hao wengine.
Sasa mimi ndo nitakuwa BN kwa sisi. Mimi hadi hao wengine sasa kujua story zao buda. Mimi sasa kwa Twinstars, kwa Sauti Sol BN ndo yake ili succeed. Kwa Twinstars yangu ndio inaenda kusucceed. P Square. Rude Boy wali succeed Mr. P. So mimi hapa kwa Twinstars mimi ndo BN. Eh bana. Na mimi ndo naenda kuwa mnoma, alafu sasa nianze kuimba. Anadai kumedi basi mimi ndo medicine. Na doba zangu kwake ni therapy.
Nyamaza.
Mzibiting na kutibu from within. Awini zawini nikisha kanyaga.
Nyamaza mzee.
Wakhanana is in love me sweet and sexy girl, you do catch a wine for me. I take me back to December, kipuliza kipenga imechiwendo refa. Ashifura, ashifura, ashifura pameguza murima.
Nadhani kitu poa sana nafanya.
Anaina. Na bana nikawa unanikosea heshima.
Sasa tunakukosea heshima, unadhani ukiimba imba hapa ni kitu poa sana unafanya.
Sio mimi naenda kuwa BN sasa.
Umetoka kuongea ujinga alafu shinda hapo ukiimba, unaniudhi bro, unaniudhi.
Mimi naenda kuwa BN bana. Ama nikuwe rude boy. If I don't get today, I'm all get on tomorrow. One for the money, two for the honey, honey. Hallelujah. Hallelujah. Ndio nakuwa mnoma buda.
Teddy.
Utakosaa wewe ndo Chimano bana, unajaribu kusukuma career inakataa. Lakini sijali man,
Nyamaza, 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 nyamaza.
itajipa.
Cheki, hizo vitu zote tunasema haziwezi fanyika. Na kama zitafanyika si saa hizi, nimekuambia hiyo time itafika but si saa hizi. Saa hizi hadi career iko so young. Hadi watu wanasema walikuja kuseparate time yenye career yao ilikuwa washa make enough money.
Pia sisi tuko na 1.5 million followers.
It's not about followers, not about followers. Followers hadi tukuwe na 10 million ni sawa, lakini haija make sense financially venye inafaa ku make. Hawa si unasema wote, Sauti Sol walikuja kuseparate walikuwa na pesa, kila mtu alikuwa sha make it kwa life yake. Hawa kina Rude Boy walikuwa already na album kadhaa zenye zilikuwa successful. Wewe saizi ume make nini umefika tuna separate?
Nimemake ma skits, nimemake ma dance challenge kadhaa.
Sasa challenge ume make zimekumekia nini? Zimekufanyia nini? Umejijengea, umebuy gari.
Huwezi fanana, mimi ndo nakujengea nikiwa solo. Nitakuwa nakusupport pia kwa career yako ya kudance pia.
Na nini?
By then, simple. Nikitoa mangoma, unatoa ma dance challenge zina trend na kulipa. Hata siku nifikirie hiyo part by the way. Mimi nikikuwa msanii, wewe si bado utakuwa una dance TikTok.
Nikitoa mangoma na kurusha madance challenge hapo na kujenga dhao 10, napiga madance challenge, mna dance huko TikTok. Zina trend. Simple. Hata siku nimefikiria, but that's a very tunaweza saidiana. Sasa hapo ndio maana naweza kuhitaji sasa kwa career yangu sasa.
Hebu nyamaza man.
Naweza kuhitaji.
Unadhani unabamba sana vitu unaongea, si ndio?
Naweza kuhitaji sana kwa career yangu. Nikitoa mangoma pale. Alafu DC Deno. Ama utajitaje jina lako Twin Star. Hiyo. Itakuwa zina trend mbaya.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza Iano. Enough, enough man.
Nataka kupea mamboka za ma music video pale bado nitakuwa nakupea mamboka bado.
Enough, enough, enough. Ah. Buda, kitu unaongea si funny venye unataka kufanya ikae. Hii ni kitu yenye like hii ni sijui kuna unajua kuna decision zingine budo ni decision una make leo, decision una make leo ina determine venye life yako itakuja kukua.
Unajua mbona unakaa nani?
Saizi hatuko shule, si ndio? Saizi sasa tuko kwa hii kazi. So ukiamua kuimaliza career saizi, then next tunaenda wapi? Next tunaenda wapi?
Hata kusema tu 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 sema unaenda u. Mimi niko na strategies buda, mimi nimejipanga bro.
Yaani ilifika mahali ukafika mahali uko peke yako ukaanza kupanga maisha yako, mimi ukaniweka nje.
Uko na medi basi mimi ndo medicine. Eh. Man. So mimi niko tu nikushow hivyo. Ndio mimi niendelee na kitu nilikuwa nafanya bana. Ndio nasema huko. Sika una make by the way post inaweza kula na inaweza fanya nipate followers. To make official post pale TikTok tuambie we have decided to separate and this our new accounts guys, follow follow follow. Inatusaidia sana. You get? Unataka kulia buda? You wanna cry? Umeenda? Rada? So unataka kulia hiyo story buda?
Si kulia, mbona nilia? Mbona mimi ni mtu mzima siwezi lia, lakini sijui kama una realize ile kitu tunaongea si rahisi venye unataka kufanya ikae. Si rahisi hivyo.
Unataka kulia hiyo story buda?
Mimi nakwambia siwezi lia buda. Mimi ni mtu mzima siwezi lia. Like najaribu kuonyesha venye hii story ni deep.
Hakuna deep buda. Kuna kitu iko deep hapo. Mimi nakwambia man, you have to do this man. Na usilie hiyo story.
Ah, unasema nini wewe?
Nini man? Ni prank man. Wala ni prank. Wala ni prank man. Maza mbona nimwagilie maji wala maana ni prank. Wala vile umenifanyia maana hadi ni prank. Kwani unadhani mimi naweza kuwa serious na kitu kaa hiyo?
Hizo nini ulikuwa unaongea msee?
Maana lakini mbona sasa unimwagilie maji na ni prank walai.
Ulikuwa unaongea ujinga na urealize unaongea ujinga.
Ah man.
Wewe mwenyewe uko unasikia unaongea ufala ati yeah.
Ah, si ni prank man.
Si mimi nitakuwa bien, mimi nitakuwa ni alafu naanza kuimba imba hapa. Unajua vile ulikuwa umenikasirisha.
Man, si ni prank. Kwani mtu hawezi kuprank kitu kaa hiyo?
Ah, hizi prank hadi wewe sasa hadi zimezidi hadi wewe.
Yaani mtu hawezi kuprank kitu kaa na man umenifanyia walai.
Hizi prank hadi wewe zimezidi man.
Ona kitu umenifanyia walai.
Ah, wewe kwenda.
Cheki. Buda. Kitu umenifanyia man.
Hizi prank zako sasa hadi wewe zimezidi. Ongelelea kitu ingine. Acha kucheza na hii kazi man. Acha kucheza na hii kazi.
Si ni prank, mimi sichezi na kazi. Si mimi najua, si mimi niko serious na mboka buda, kwani mimi niko si hiyo ilikuwa prank.
Aya.
Guys, tumempata tena kwa mara nyingine. Sijui ni mara ngapi sasa. Imekuwa saa normal manzi hadi sasa nimeshindwa kuhesabu nimemprank mara ngapi. Nimemwagiliwa maji walai hadi sasa sijui walai vile nitafanya.
Toka hapa.
But you guys tumempata walai. We've got him and thank you so much for watching.
Hiyo nayo hapana man, wewe.
Twin Stars bado iko haiishi wazi.
Ujinga.
Twin Stars haiishi. Thank you guys for watching. Go subscribe to our channel. Make sure you subscribe, like, comment and share with your friends, man. Okay?
Road to 100K subscribers. Thank you for watching. See you next time. Bado tutamprank tena na tena na tena na tena. Si ni wabaya, si ndio? See you guys next time. Chanto hizi manguo bana.